Leo ni tarehe 17 Januari 2025. Baraka nyingi ambazo Mungu sisi ametupa kama Kajenjere TV ni wewe kufurahi na kuenjoy kile ambacho kila siku mko ukikipata kutoka kwetu. Leo bwana, nimekuja kwa Mwamposa wa Bunji. Sio Mwamposa nabii, huyu Mwamposa ni mwigizaji. Nafikiri kwa tamthilia ya Bunji utakuwa umeenjoy sana kazi zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Mzee wangu kwema?
Kwema kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Fresh.
Nafurahi kukuona.
Asante, nafurahi pia.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya mwaka 2024. Pengine ndio mwaka wa mafanikio zaidi kwako.
Kwa upande wangu ndo ulikuwa mwaka mzuri na mkubwa sana kwangu kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitegemea katika sanaa yangu basi nimeona mafanikio yake.
Ndio. Ndio. Umeona mafanikio yake.
Yes.
Sawa sawa. Ukiachana na Bunji, nimekuona kuna vitu vingi sana, kuna filamu huko nyuma, lakini pia kuna tamthilia, kuna simu yako moja umeona unakula kuku hivi, unang'ata kuku mzima unamng'ata na mpaka anakata roho hapo. Nataka nifahamu tangu pale ambapo umeanza mpaka sasa hivi kuna sanaa yako, kuna kitu gani ambacho umejifunza? Vitu gani tofauti tofauti ambavyo umevipata kuna ubongo?
Nilichojifunza cha kwanza, hakunaga mafanikio rahisi. Na ili uweze kufanikiwa ni lazima ukubali kupambana, ukubali kuvumilia maumivu, lakini pia kumtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo mafanikio yangu mpaka nimefika hapa haikuwa rahisi, kwa sababu kuna maisha ambayo nimeishi, nishaijaribu kutamani hata kukata tamaa.
Haikuwa rahisi.
Umeona eh? Yaani kuna maisha nimeishi kwenye huu mji ambao yaani hapa napojiona naona kabisa ni Mungu.
Mungu amefanya yake.
Yaani bila Mungu ingekuwa aibu ndugu yangu. Na unajua kuna mafanikio, yani unapofikia mafanikio kuna aibu kwanza inatangulia ndo anakuja mafanikio.
Ndio. Aibu ndo mafanikio.
Ya, kwa hiyo aibu niliyokuwa naipata wakati huo ilikuwa ni noma. Yes.
Kwa sasa kuna tasnia tamthilia zimekuwa ni nyingi sana. Yaani huko nyuma zilipotea, sasa kama zimerudi hivi. Kwa jicho lako sasa hivi ukitazama tamthilia na filamu, wapi ambapo panalipa na wewe unaamua kustiki wapi, ni kubaki hapo na kufanyia kazi hapo?
Hii ni biashara, umeona? Kwa hiyo sisi tunachoangalia wasanii, upepo unaenda wapi. Kwa hiyo haiwezekani upepo ukawa unaenda huku alafu wewe unabaki huku eti una stiki tu. Utafeli. Utafeli hapa mjini pagumu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusu kipaji chako.
Ndio.
Mimi kote nabutua.
Kokote unapiga.
Mimi kote nabutua.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna birthday ya Irene Uwoya. Nafikiri wewe au yeye, kuna picha moja wewe uliposti picha yake kumuwish birthday. Hakuandika chochote kibaya, lakini kuna mtu alicomment na kusema kwamba mmependezana kutokana na ile picha ambayo ameiona. Kwako ulitafsiri neno lile kwa namna gani? Pale shabiki yako anapokuambia wewe na Irine Uwoya mmependezana, pengine anatamani labda muwe siku moja mume na mke, au wewe ulitafsiri vipi?
Mimi ni tafsiri ni shabiki tu, labda kapenda ile picha ambayo nimeposti. Kwa mimi kwangu sio jambo baya. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu Irene namheshimu na pia ni mshikaji, mbali na ushikaji ni mtu ambaye ni bosi wangu kwa sababu alikuwa producer wa kazi ya Olema ambayo ni ya kwake.
Okay.
Ya, kwa hiyo hivyo hamna kingine. Pia ni mtumishi wa Mungu yule, si unajua?
Hamna kingine.
Yes.
Sasa ukipata nafasi ya wewe kuwa naye kwenye mahusiano, pengine labda yeye ndo akataka, kwa sababu binadamu sisi, pengine utaingia naye kwenye mahusiano au umeshaoa tayari?
Kwa nini nishindwe kuingia naye kwenye mahusiano? Si naingia naye.
Inawezekana
Ya, inawezekana, si ni mwanamke afu mzuri.
anakuvutia
Wewe akuvutie?
kwa upande wako. Sasa mimi sijawahi kufanya naye kazi
Lakini unavyoona wewe akuvutie?
kwa picha ama
Ukipata nafasi.
mpaka niwe naye karibu, niishi naye, nijue tabia zake na zangu zinafanana. Mimi sijawahi kuona kuishi naye. Labda wewe kuna kazi, kwa sababu umeishi naye unajua tabia zake.
Swala la tabia basi atatumia za kwangu.
Kwa hiyo inawezekana wewe kuwa naye kuna mahusiano, pengine labda yeye akitaka.
Si akitaka hata mimi naweza nikataka kwa sababu ni mwanamke mzuri ila kwa sasa ni bosi wangu.
Okay. Sawa sawa. Tuachane na Irine Uwoya. Modo mwaka 2024 tumekuona kuna vitu vingi sana. Ukiachana na kazi ambazo unafanya, pengine kitu gani kingine ambacho unajihusisha nacho? Pengine labda una biashara, unategemea huko, kwa sababu utegemei tu tamthilia na filamu, labda una shughuli nyingine unafanya. Kitu gani kingine unafanya?
Unajua ni ngumu kuviweka vitu unavyovifanya, lakini kuna vitu nafanya mbali na sanaa, lakini japo sanaa ndo kila kitu kwangu.
Okay.
Yeah.
Unauza nini? Nguo? Hela biashara eh?
Amna, mimi navua kondoo nahubiri.
Ah, unahubiri.
Navua kondoo nawapeleka kwa Mungu.
Na kumbe ni mtumishi kabisa. Una asili ya utumishi.
Na asili ya utumishi ndani yangu. Yes.
Okay, hongera kwa hilo.
Asante sana.
Kwa hiyo ukiachana na kazi ya kuigiza, kumbe kuna kazi nyingine ambayo unafanya ni ya utumishi, kuwavuta watu kwa Mungu na kukua na mioyo mizuri nini.
Yeah. Yeah. Ukiachana na kuigiza, natamani pia kuwa mtumishi.
Okay, ipo siku moja labda utafika huko.
Yeah, Mungu mwema.
Mungu ni mwema.
Kwa sababu natamani kumtumikia Mungu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda hiyo ndo sababu ya wewe kuchagua jina la Mwamposa kwenye Bunji.
Hapana, ni mwandishi tu aliamua kuandika huyu muhusika aitwe Mwamposa. Kwa hiyo nikakutana na huo upako nikatembea nao.
Ukatembea nao.
Yes.
Wewe na Mwamposa mshawahi kuwasiliana? Labda yeye alikutafuta au wewe ushawahi kumtafuta kutokana na sababu wewe unataka kuwa mtumishi baadaye, lakini pia jina lake namna ambavyo unalitumia, mfanano huo hujawahi kumtafuta?
Hakuna mmiliki wa jina. Kila mtu ana jina lake, lakini sijai wasiliana naye wala hajai wasiliana na mimi. Na naamini atakuwa kama aliona kazi niliyoifanya basi atakuwa alipenda kwa sababu nimefanya vizuri. Lakini mimi pia ni mtu ambaye huwa najifunza mafundisho kutoka kwake, yani nikiingia mtandaoni, namuona, ni mtumishi mzuri sana.
Mtumishi mzuri.
Yeah.
Sawa sawa. Ni top 3 ya waigizaji gani Bongo ambao wanakuvutia sana? Wa kike watatu, wa kiume watatu. Ngumu eh?
Kwa upande wangu kiukweli, wa kike watatu, wa kiume watatu. Mimi karibia wote wananivutia kwa sababu wanafanya vizuri. Lakini mara nyingi mimi ni mtu ambaye nawapenda underground. Yani kuna underground wanafanya vizuri sana kuliko hata hao ni majina makubwa sana.
Wataje. Wataje tu.
Okay.
Kama unawakubali wataje.
Underground kuna watu wanafanya vizuri. Kuna mtu anaitwa Sharon, ambaye kwenye Mizani ya Mapenzi ya hii season inaitwa Mizani ya Mapenzi, kwenye Tufani anaitwa Sara.
Okay.
Kwenye series ya Tufani.
Ndio.
Kwenye series ya Tufani anaitwa Sara, anaitwa Sharon, lakini kuna mtu anaitwa Bires, ya anafanya vizuri, lakini kuna binti mwingine anaitwa Sheilat anafanya vizuri.
Ndio.
Lakini ukija kwa watoto wa kiume, kuna mtu anaitwa Chidi anafanya vizuri, kuna mtu anaitwa Pius anafanya vizuri.
Hao wote umesema ni underground.
Underground, yani mimi naona hao wanaua sana. Lakini kuna mtu anaitwa nani
Papanko.
anaitwa nani yule Job nani anaitwa nani JB ana JB yule nani Grayson, okay.
Amemsahau. Okay.
Yeah, kuna mtu anaitwa, kwa watoto wa kiume kuna Chidi, kuna Pius, kuna Grayson. Yeah, wanafanya vizuri sana, lakini kwa mastaa Jeff Chita anafanya vizuri.
Okay. Sasa tutumalize na hili. Kwa sasa kuna tasnia, mtu akiingia na kufanya vizuri basi kutakuwa na mfanano. Yaani mtu atakuwa anamfananisha huyu mbona kama anafanana na huyu, huyu kama anafanana na huyu. Nishawahi kukaa sehemu kuna mtu akasema, alikuwa anatazama Bunji akasema huyu anakuja kuchukua nafasi ya Steven Kanumba. Baadaye nakuja kumuona kama Steven Kanumba. Kwako unaiona hiyo value, unaiona hiyo hadhi ya kuwa baadaye kama Steven Kanumba?
Mimi namshukuru huyo ambaye ameniona kwa kiwango hicho, kwa sababu Kanumba ni kiwango kingine kabisa. Sisi wote tumejifunza au tulikuwa tunamtazama yeye kama role model. Kwa hiyo mimi nashukuru, ila kila mtu ana baraka zake na neema zake. Kwa hiyo Kanumba na neema yake na mimi na neema yangu, ila kikubwa tu mimi ni mwanafunzi kwa Kanumba.
Wewe ni mwanafunzi wa
Kwa sababu mimi nimekuwa namtazama yeye.
shabiki yako anakutazama saizi. Mwaka 2025 vitu gani umemwandalia?
Kitu kikubwa ambacho nimemwandalia kazi bora na performance ya tofauti na walivyonizoea. Lakini kikubwa tu naomba wazidi kuniombea na kunisupport, yani wasichoke.
Usichoke.
Haijalishi napitia kwenye nyakati gani, ila wasichoke kunisupport kwenye mitandao yangu ya Instagram, wapi huko Facebook, kote huko.
Lakini pia kuendelea kuwa pamoja na mimi.
Modo, mara ya mwisho nilifanya interview na wewe, uliwahi kuniambia vingi sana, pengine hata shabiki yako afahamu. Ilikuwa ni maisha ya namna gani kipindi ambacho wewe unaanza maisha, kwa maana kwamba huko ulipotoka mpaka kufika hapa Dar es Salaam? Niliwahi kusikia kwamba ulikuwa unalala darajani pale. Daraja la Ubungo pale, lakini pia niliwahi kusikia mara kadhaa ulishawahi kulala chini, maisha kama magumu. Ilikuwa ni maisha ya namna gani, lakini pia ulivukaje maisha hayo?
Nilivuka kwa sababu ni Mungu tu. Yaani bila Mungu haikuwa rahisi. Ila ni kweli nishailala darajani pale Ubungo miezi 6, kipindi hicho nakuja kuipambania hii ndoto.
No.
Ya, kwa hiyo nimekutana na changamoto nyingi na kuna kazi nishaipataga nikafika location. Ile tumekaa kabisa set ndo tunashoot, wamesema tu action, nikapata ukipofu hapo.
Acha basi.
Kama nusu saa hivi saa nikawa sioni. Alafu watu pale location naambia sioni, wanaona masiala.
Unajua utani.
Mpaka baadaye machozi nini, naanza kulia, naanza kuomba simu niweze kumpigia bi mkubwa. Kwa hiyo ilinipa shida, lakini namshukuru Mungu kulikuwa kuna watu wazima katika hiyo set ambao sitakuja kuwasahau. Mama mmoja anaitwa Mama Mariam ambaye yeye aliweza kunifanyia maombi ndo nikaja kuwa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi sana. Kuna wakati nilikuwa naona kabisa maisha haya bwana sitoboi. Yaani naona kabisa napambania hiki kipaji lakini sioni mwanga.
Lakini utoboi.
Nishaikaa kwenye mwendo kasi, yani kuanzia asubuhi mpaka usiku sishuki. Yaani nazunguka nalo hilo.
Unazulula tu.
Nimepanda mule yani sishuki, yani sijui naenda wapi. Yaani na mawazo kinoma. Kwa hiyo haikuwa rahisi mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu ndio maana imenifanya nimefika hapa.
Pole sana.
Lakini kitu ambacho sitakuja kusahau ni yule mama ambaye kipindi hicho naishi pale Ubungo pale darajani, ambaye alikuwa ananipa chakula. Kwa sababu chakula nilikuwa nakula kwa siku mara moja.
Moja.
Na mimi kazi yangu ilikuwa kuna ule mgahawa kufunga vile vitu, ni kuingiza madumu, sio masufuria, sio meza zile nini, alafu ndo napata chakula changu usiku. Umeona, kwa siku nilikuwa nakula mara moja.
Moja.
Nikishakula pale narudi darajani pale chini nalala.
Pole sana.
Asante, ndo maisha.
Umejifunza kitu gani kwenye hayo ambayo umepitia?
Cha kwanza nimejifunza kutokukata tamaa, lakini cha pili nimejifunza kuwa kumwamini Mungu, na cha tatu nimejifunza ambacho naamini mpaka saizi na ninacho, kuwa hakunaga kitu rahisi kwenye chochote kile, hususani kwenye kitu ambacho nakipambania. Yaani ukiona kuna kitu ambacho nakipambania ni kigumu, basi ujue pana mazuri ambayo yanakuja mbele. Yes.
Sawa sawa. Mimi naitwa mjumbe wa burudani Dylan. Sina la ziada katika yale mengi ambayo ameongea Modo Emmanuel Mwamposa. Nafikiri hata wewe kuna ipi ambalo umejifunza kutoka kwake. Karibu, endelea kuenjoy.